Naitwa Naibu Kamishna wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kennedy Komba, ndiye mkuu wa chuo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tumekutanika hapa, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tumekutanika hapa hasa kwa ajili ya kufanya makabidhiano maalum ya mifuko ya pata 400 ya simenti ambayo imegharimu karibu takriban shilingi milioni 4 na kitu. Mifuko hii tumeipata kutoka kwa wenzetu wa Swissport ambao baada ya kufahamu umuhimu wetu na dhamira kuu ya serikali kujenga chuo chetu kilichoko kule kijijini Chogo, wilaya ya Handeni, mkoa wa Tanga, tunaendelea na majukumu yetu ya kukipanua kile chuo na kukijenga katika mabweni ili kuweza kuchukua wanafunzi walio wengi zaidi. Na niseme wazi kwamba katika kufanya hivi ni moja ya jukumu la kuiunga serikali mkono ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ili kufikia malengo yake kuimarisha hili jeshi la zimamoto na uokoaji. Kwa mujibu wa maelekezo ya wahandisi na mafundi, wamesema tunaweza tukajenga mabweni au madarasa yasiyopungua mawili au matatu. Kwa hivi tukishajenga haya mabweni au madarasa haya mawili, moja kwa moja tutakuwa tumepunguza kwanza msongamano wa mabweni tulionayo na madarasa tulionayo. Kwa hivi kama tutakuwa tumepunguza mabweni, tumepunguza msongamano huu, pia tutakuwa tumepunguza haya maambukizi tulionayo hivi sasa ya ugonjwa huu wa corona na magonjwa mengine mbalimbali. Lakini nithibitishe wazi kwamba pamoja na kwamba tulikuwa na wanafunzi pale, tumechukua hatua mbalimbali na mpaka hivi sasa hakuna askari yoyote ambaye amepata athari hiyo kwa namna moja au nyingine. Mpaka hivi sasa tuna mabweni yasiyopungua 4 na ambayo yako katika hatua ya umaliziaji yako mawili, ambayo hayo yote tumejenga kwa nguvu za wadau mbalimbali na pia nguvu za askari wenyewe. Kwa hiari yao walichangia fedha kutokana na mishahara yao na kujenga yale mabweni ambayo tunatarajia kuyatoa mabweni yasiyopungua mawili. Hivi tutakuwa tumepunguza huu msongamano wa askari wanapokuwa katika kozi mbalimbali.
Kwa sababu mnahusika na mambo ya usalama, sasa mnawasaidiaje wananchi ili wawe salama katika gonjwa hili la corona?
Shughuli zetu sisi tunazifanyia pale airport. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja na mamlaka ya kiwanja cha ndege, na kama umekuja hivi karibuni utagundua kwamba katika entry points kumewekwa matanki ambayo yamewekewa dawa, kila mmoja anahakikisha anaosha mikono. Kwa hiyo tumewa sensitize wafanyakazi wetu kwamba waoshe mikono, wahakikishe wako salama, lakini pia ndani ukiingia, tumetoa flyers ambazo zinaelezea ni namna gani utaosha mikono, ni namna gani utasanitize, ni namna gani, ni hatua gani uchukue ili uweze kuwa salama. Lakini pia tumeweka sanitizer nyingi sana kwa airport terminal, katika kituo chetu cha mizigo terminal 2 na pia terminal 3. Tumeweka sanitizer kwa ajili ya kutumia kwenye mikono na kuhakikisha kwamba hatuambukizi wala kuchochea katika maambukizi ya kirusi hiki.